Mimi naitwa Mwalimu Nalogwa Temaeli, mwalimu mstaafu, na nilistaafu mwaka 2018.
Ndio. Twende tu kwenye shida kwa sababu hapa muda umenila kweli.
Sawa. Sisi tulikuwa na chama chetu cha kuweka na kukopa. Sasa chama chetu hicho tukapigwa,
Oh.
na tulipopigwa tumefuatilia sana kutoka 2018. Tumepita ngazi zote hapa hapa Iramba mpaka tumefika ofisi ya waziri mkuu, na
Hapa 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 Iramba. Niambie aliyowapiga ni nani mzee?
tulipigwa na wakurugenzi
Wakurugenzi wa manispaa.
wa manispaa,
Mkurugenzi njoo.
tukapigwa na viongozi wenzetu waliokuwa kwenye madaraka wakati ule.
Mpe microphone mkurugenzi hapa.
Yes.
Njoo kae hapa wakuone vizuri hapa. Hapa kwangu hapa. Wale watupiga si tuwafahamu.
Tukapigwa na CRDB wakishirikiana na hawa viongozi.
Mwaka gani mzee, ilikuwa shilingi ngapi na ilikuwa chama gani?
Tulikuwa na chama chetu cha kuweka na kukopa cha Mwai.
Cha Mwai.
Ndio.
Mwaka gani?
Miaka hiyo ya nyuma, yaani kuanzia 2018 tumeanza kugundua lile na tumefuatilia katika ngazi zote paka za mkoa.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Ni zaidi ya milioni nyingi,
Ngapi mzee?
kama milioni 600 na kuendelea huko.
Mzee, tunaomba hela zetu.
Ni kweli suala la wazee hawa wa Chamwai ni la kweli, na hizi fedha zilikuwa zimechangwa wakati huo Iramba iko moja, na limefika hadi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, tumelishughulikia. Na kwa wastaafu wa wilaya ya Iramba tunadaiwa shilingi milioni 8 ambazo tunaziingiza kwenye bajeti ya mwaka 24/25 ili tupate kuwalipa.